Leo tujifunze jinsi ambavyo unaweza ukafanya biashara ya peanut butter kwa mtaji wa shilingi 100,000. Kwa shilingi 100,000 tu unaweza ukafanya biashara yako ya kuuza peanut butter na mwisho wa siku ikakuingizia malaki na mamilioni ya fedha kama tu utafuata maelekezo ambayo naenda kupa kwenye hii video. Kwa hivyo ili kufanya biashara hii kwa mtaji wa 100,000, kwanza tafuta mtaji wako wa shilingi 100,000, alafu nunua karanga kilo 5. Karanga kilo 5 unaweza ukazipata kwa gharama tu ya shilingi 20,000. Then nunua blender kwa shilingi 45,000 kama hauna blender, alafu nunua vifungashio vya roborobo, yani vifungashio vya robo robo. Unaweza ukavipata kwa jumla ya shilingi unachukua kwa kilo moja utapata kwa kilo moja utapata robo robo 4. Sasa robo robo 4 mara 5 unapata 20. Kwa hivyo kwa jumla ya shilingi 8,000 utapata vifungashio vya robo robo vingapi? 20. Unaona? Alafu unanunua sticker za kwa ajili ya kubandika branding, unaenda pale kwa watu wa graphic design wanakudesignia tu kwa shilingi 5,000, alafu unaenda kuprint. Unaweza ukatumia tu jumla ya shilingi 1,000 ukaprint A3 nzima, alafu ukakatia tu kwa shilingi tena 1,000 nyingine, kwa jumla ya shilingi 7,000 ukajikuta kwamba umepata stika zote kabisa kwa ajili ya kubandika pale. Na ukichukua ile soft copy yako ile master ya ambayo ya graphic design unaweza ukaitumia mara nyingi kuduplicate tu kwa shilingi 1,000 moja, 1,500, una duplicate tu unapata stickers nyingi kwa jinsi ambavyo utahitaji wewe mwenyewe. Kwa jumla utapata shilingi hiyo 20,000 kwa ajili ya karanga na 45,000 kwa blender inakuwa 65. 8,000 kwa ajili ya kununua vifungashio unapata 73,000. 73 ukichukua pamoja na hiyo shilingi 7,000 kwa ajili ya hizo stickers au branding unapata 80,000, unapata kwenye 80,000. Hiyo 20,000 inayobaki inakuwa ni kwa dharura, kama kwa ajili ya kununulia umeme, kununulia mkaa na kadhalika, kwa wale ambao wanatumia jiko ya mkaa. Unaona? Sasa kazi yako utafanya nini? Utachukua karanga, hizo karanga utazikaanga vizuri. Baada ya kuzikaanga kisha zimeiva kabisa, baada hapo utazienda kwenye blender kuzisaga. Ukishasaga, umesaga, tayari hapo zimekuwa peanut butter. Kaanga vizuri kabisa, zikishakaangika, ukishasaga imekuwa tayari peanut butter. Unachukua unapaki kwenye hizo package zako, na hiyo package moja tu unaweza ukapata kwa shilingi hata shilingi 400. Unaona? Nzuri kabisa. Unaona, ukishapaki unakuwa tayari una package zako 20 za roborobo. Package 20 za roborobo unaweza kwa kuanzia ukauza kwa shilingi 3,000 au ukauza kwa shilingi 2,500. Unaona, unaweza kuanza kuuza kwa 2,500 au kwa 3,000. Kwa ukichukua 2,500 mara 20 unapata jumla ya shilingi hela nyingi sana. 2,500 ya unapata jumla ya shilingi 50,000. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kwenye material pale umegharamia tu shilingi 20,000 ya karanga na ukagharamia shilingi 8,000 inakuwa 28,000, na huku kwenye branding ukagharamia kama 7,000 inakuwa shilingi 35,000. Kwa faida pale utapata ni shilingi 15,000, na hiyo 15,000 inakuwa ni ya uhakika kabisa ambayo unaweza ukaimake kwa siku, na uhakika kabisa ukifanya kwa bei hiyo ya 2,500 2,500 utamake hela kila siku. Wewe sehemu ambazo unatakiwa kwenda ni kwenye maofisi, umevaa vizuri, umependeza kama mwanamke, paka lipstick zako, paka lipstick yako, nguo zako zimenyoshwa, puliza hata perfume kidogo, unaenda kwenye maofisi, unaenda kwenye mabenki, Nenda kwenye taasisi mbalimbali, halmashauri, kwenye mahospitali. Tena unaweza kwenda hata kwa bosi ukasema odi, unaenda kwa sekretari unamwambia ninahitaji kuonana na bosi, unaona, au DMO au RMO. Hata kwa ofisi ya mkuu wa wilaya unaenda pale unaongea naye, yeye anaweza kujua kama ni mteja wake tu wa kisiasa au mambo mengine ya kijamii. Ukienda pale unaongea naye habari, unaweza kumwambia habari za kazi, unaendeleaje, hongera kwa kazi njema na nini, alafu unamwambia nina bidhaa yako hii hapa, mimi mwananchi wako, napiga vita umaskini, nimeamua kuja na biashara hii hapa, ningeomba basi uniunganishe. Basi kwa mtu kama yeye ukimuelezea vile, na wao wanasiasa wanapenda kuona kwamba watu wanajikwamua kwenye hali ngumu ya umaskini, atakusapoti. Kwa ukienda jinsi unavyojielezea, naenda kwenye maofisi, naenda TRA, naenda wapi, utauza. Na uhakika kabisa kwa siku moja hivyo hizo nani zako 20, unaona, unauza kabisa, zinaisha. Kama na ni kazi ambayo mtu anaweza kufanya, uwe mwanamke uwe mwanaume, ambao unasoma kwenye vyuo vikuu, unaweza pia ukafanya hivyo. Ukitoka chuo ile jioni, unaandaa karanga zako, unafanya package kila kitu. Asubuhi unaenda sasa kwa walimu, ofisini kwa walimu, unawauzia. Unaenda kwa wanafunzi wenzako unawauzia. Wanafunzi wengi wanapenda sana peanut butter, wanatumia kwenye mikate, wengine hata kwenye kupikia mboga, wengine kuwaekea watoto, kuwaongezea kwenye uji, unaona. Kwa hivyo utajikuta kwamba una make na kama unakuwa ni msafi na unazingatia ubora, utapata wateja ambao ni waaminifu, wateja ambao ikiisha tu wanakuomba waletee, waletee, waletee. Kwa ni biashara ambayo ni nzuri kabisa. Wewe mfanyakazi pia unaweza ukafanya hii biashara. Unaweza ukatoka nao nyumbani ukaenda pale kazini, unawauzia wafanyakazi wenzako. Alafu ni kitu ambacho kuharibika si inaharibika kwa siku moja. Unaona, unaweza kuanza leo, kesho, kesho kutwa, lakini hakikisha kwamba unakuwa katika package nzuri, na vile vile unahakikisha kwamba unatoa huduma nzuri, unaongea vizuri na watu. Hii biashara inafanyika na utanishukuru baadaye ukianza hii biashara. Ninaomba kama umependa hii video, share na mwingine aweze kujifunza, tuweze kukwamuana wote katika umaskini. Na kama utahitaji upate video zingine ambazo tunaziweka kwenye mtandao, basi bonyeza kitufe cha subscribe. Mimi ni Moses wako MCFR, pamoja sana.